Shalom, shalom. Nilipoanza kufundisha somo la ndoto, nimepokea maswala mbalimbali kutoka kwa watazamaji wangu na wasikilizaji wangu kutoka maeneo mbalimbali, wakihitaji ufafanuzi wa mambo kadhaa kuhusu ndoto ambazo watu wamekuwa wakiota tofauti tofauti na yale ambayo yanawatokea wanapoota hizo ndoto. Sasa nataka niwasaidie na kwa niaba ya watu wengi sana ambao wanateseka na ndoto za aina hizi, kwa ajili ya kukufafanulia maana zake, lakini pia kukuelekeza nini ambacho unaweza ukafanya ili kuhakikisha kwamba unashinda hizo ndoto. Maana wakati mwingine ndoto kuna namna tofauti tofauti ya kushinda ndoto ambazo zinakuja kwenye maisha yako. Wakati mwingine sio kila ndoto utaishinda kwa namna moja, ijapokuwa kuna factor ambazo ni general kwa ndoto zote kushinda, na kipindi kilichopita niliwapa hizo factor. Mtazamaji wangu kutoka Singida anasema, mtumishi, kuna ndoto inajirudia mara nyingi, kuota nafanya mitihani, mara nachelewa kumaliza, mara nafaulu, mara nimefeli, mara narudia mitihani, mara nafanya mitihani bila kujiandaa, mara nashindwa kujua cha kujibu wakati wenzangu wakiwa wanajua kila kitu. Pia kuna wakati naota niko shule, tena maisha ya shule ya bweni. Naomba ufafanuzi. Haleluya. Sasa watu wa Mungu, ndoto zote ambazo zinahusu shule, kufanya mitihani, kuwa shule, wengine wanaota akiwa primary, wengine wanaota akiwa sekondari, wengine wanaota kwenye madarasa ambao walishapita zamani, hata kama ni university lakini walishapita zamani. Nataka unisikilize, nikufafanulie na nikuelekeze. Maana yangu ni kukuelekeza nini ufanye ili uweze kushinda. Amen. Ili uweze kushinda. Kwa niaba ya mtazamaji wangu kutoka Singida, lakini kwa ajili ya watu wengi ambao mnateseka, ni watu wengi kati ya ndoto ambazo watu wamekuwa wakinieleza ndoto za kufanya mitihani na kuwa shule ni shida sana sana kwenye maisha ya watu wengi sana. Vitu vinarudia sana, ndoto za namna hii zinarudia sana sana, mara nyingi, mara nyingi zinawarudia. Sasa unisikilize. Namba moja, ndoto zote ambazo zinahusu kufanya mitihani au kuwa shule zote ni ndoto ambazo zina mafafanuzi yanayofanana. Amen. Yanayofanana. Lakini nataka kabla sijakueleza, namba moja ni kusoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 15. Ayubu 33, kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 na wa 15, alafu tuende sambamba. Tuende sambamba. Haleluya. Nitafafanua ndoto nyingi sana kwa kadri ambavyo watu wananitumia hizi ndoto, lakini na kuwafundisha nini cha kufanya. Anasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja na mara ya pili, mtu ajapokuwa hajali, katika ndoto na katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Kwani nimesoma mistari hii. Namba moja, ndoto za aina hii ambazo zinahusu kufanya mitihani, kurudia mitihani, kufeli, kufanya mitihani na kufeli, kama nilivyosoma hapo kwa mujibu wa ndugu yetu, lakini pia kuwa kuotokiwa shule ambazo ulishapita zamani. Nitakueleza maana mbili ya hizi ndoto, alafu utatafakari kuona uko upande gani. Najua kuna watu wengi mnanitazama sasa hivi na mnapitia hali kama hizi, mnaota ndoto za aina hii mara nyingi sana, mara nyingi sana. Namba moja, nataka uelewe kwamba Mungu huwa anaongea na watu kupitia ndoto. Sio kila ndoto ambayo unaota ni ndoto ya kishetani. Kuna ndoto ambazo unaota ni majibu ya Mungu au maelekezo ya Mungu, au Mungu anaongea na wewe mahali pa kurekebisha ili kufanya bora zaidi. Kwa hiyo anasema watu wanapolala usingizi vitandani, Mungu huwa anakuja kufunua. Amen. Anakuja kufunua masikio yao watu ili aweze kuwasikizisha sauti yake na kuonyesha mambo ya kufanya kwa ajili ya maisha yao. Na ndoto yote ikijirudia mara kwa mara, inakuwa ni taarifa ya kwamba hiyo ndoto ni hakika ya kwamba kinachoonyeshwa ni cha kweli na kinaweza kutokea. Ni msisitizo. Kuona ndoto mara mbili mara tatu ni msisitizo ya kwamba hilo jambo linaenda kutokea ama linatokea. Sasa moja, unapoona unafanya mitihani, unarudia mitihani na inakurudia mara kwa mara mara kwa mara, namba moja, inawezekana Mungu anaongea na wewe, anakuonyesha hali yako ya kiroho, uko katika hali gani kiroho, sawa sawa, ambayo inamaanisha ya kwamba kuna mkwamo fulani, yaani kuna mahali umekwama ambapo hauvuki, na Mungu anajaribu kila namna kukusaidia uvuke pale na hauvuki. Anakutumia watu wa kusaidia, wa kufundisha, wa kuelekeze ili uvuke hiyo hatua, lakini hauvuki. Sawa sawa? Ndio maana ya kuwa unafanya mitihani alafu mitihani ama unafaulu ama unafeli au unashindwa, hujui cha kufanya, au maanake kuna mahali umekwama kiroho, kuna mahali hauvuki, haupigi hatua, kuna mahali unajaribu kwenda hatua nyingine lakini inashindikana. Na hii ni kwa sababu bado kuna shule ya Mungu ambayo bado haujaikamata, haujaifaulu vizuri. Unajua Mungu analeta mitihani kwenye maisha yetu. Mungu hamjaribu mtu, lakini analeta mitihani, testi kwenye maisha yetu kwa ajili ya kumvusha mtu kwenda kwenye level nyingine kwenye maisha. Sasa kuna wakati mwingine kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya kujionea huruma, watu wengi huwa wanafeli sana mitihani ya Mungu, na hivyo kushindwa kuvuka hatua fulani kwenye maisha ambako Mungu anataka kuwavusha. Hali yako ya kiroho, mkwamo ulio nao kwenye ulimwengu wa roho, ama kwa namna nyingine tena, mambo ambayo ulikuwa unayafanya bora sana kwa Mungu ambayo uliacha kuyafanya. Naomba nisikilize. Kuna watu wananitazama, kabla ndoto hizi hazijakujia za mitihani na kuwa shule, unajikuta kuna mambo ulikuwa unayafanya vizuri sana ya kimungu. Wengine ulikuwa unaomba vizuri sana, unaomba sana, unapata matokeo. Unaomba sana, ombea nyumba yako, familia yako, ndoa yako. Ukafika wakati ukaacha kuomba, ukashangaa kuna mkwamo mmetokea kwenye ndoa, mmeanza kuvurugana, mmeanza kuparaganyika, mambo yameharibika. Kuna nyakati ulikuwa unafunga na kuomba sana kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya biashara zako, na wakati ulipokuwa unaomba vile mambo yalikuwa yanatokea sana. Ikafika wakati ukakwama, ukaacha kuomba. Nisikie kwa makini sana. Na kuna wengine mnanitazama, mlikuwa mnamtumikia Mungu vizuri sana, kama unaimba kwaya, unatoa sadaka sana, unatoa mafungu ya kumi, ulikuwa unafanya vitu vizuri mbele za Mungu, na ukifuatilia kwa makini unagundua vile vitu ulikuwa unafanya bora ndio vilikuwa sababu ya baraka ya maisha yako, lakini ulifika hatua fulani ukaacha. Nisikilize watu wa Mungu, hii ni shida namba moja ambayo inaleta hizi ndoto. Watu wengi unapoota ndoto hizi zinakurudia mara kwa mara, namba moja, kabla hujaangalia vitu vingine, namba moja, hebu angalia ni kitu gani ulikuwa unakifanya bora miaka ya nyuma, ni jambo gani ulikuwa unalifanya zuri sana miaka ya nyuma kwa ubora. Je, ulikuwa unamtafutaje Mungu miaka ya nyuma kiasi kwamba ukavuka ukafika hiyo level uliopo ambayo baada ya hapo ukaachana nayo, na sasa kuna vitu fulani, kuna hali fulani ambazo umerudi nyuma, ni kama uendelee tena, ni kama uvuki tena. Hata ile baraka ulikuwa nazo ni kama zinaharibika. Ndoa nzuri ulikuwa nayo ni kama inaharibika. Kwa sababu mara nyingi unapoota ndoto za mitihani na kurudi shule na mitihani, chungulia maisha yako, kuna mambo yanavurugika. Mara nyingi hizi ndoto zinapokuja kwako na zikawa zinajirudia mara kwa mara, fuatilia, kuna namna ambavyo kuna mambo yanavurugika kwenye maisha yako. Fuatilia. Hakuna mtu anaota ndoto hizi na zinajirudia mara kwa mara akichungulia maisha yake, kuna mambo yanaharibika, ama maisha yake yamerudi nyuma kiroho, amekuwa mwepesi kwenda dhambini, ama biashara zimeharibika, uchumi umepigika. Yaani kuna vitu ulikuwa unafanya vikawa vinakuvusha, alafu ukaacha kufanya. Umeelewa vizuri? Sasa ukiota sana hizi ndoto, Inabidi ufanye mambo kadhaa, nisikilize. Hii ni tafsiri ya kwanza na kuonyesha mbona ya kimungu kabisa. Mungu anaongea na wewe ya kwamba mwanangu, kuna kitu ulikuwa unafanya kikakubariki, umeacha. Mwanangu, kuna namna ulikuwa unanitumikia ukawa unafanikiwa, sio umeacha. Fanya vitu bora kwa ajili yangu. Kuna vitu ulikuwa unafanya vizuri, sasa umeachana navyo. Sasa umerudi nyuma. Sasa unarudi, inabidi uanze kupambana kufanya tena mitihani ya kimungu. Kwa maana nini? Ongeza bidii yako ya kutafuta Mungu, bidii yako ya kuomba, bidii yako ya kufunga kwa mwendelezo zaidi, ili uvuke hapo hatua. Lakini chungulia maisha yako. Ni vitu gani ambavyo ukianza kuota hivi, nenda kachungulia maisha yako. Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unafanya bora sana huko nyuma? Ni maisha gani ulikuwa unaishi hapo nyuma? Kwa sababu utagundua kuna namna maisha mazuri na Mungu ulikuwa unaishi. Mahusiano yako na Mungu yalikuwa mazuri. Kuna namna ulikuwa unafanya vitu bora, unamtumikia Mungu, unamtolea Mungu, fungu la kumi ulikuwa makini. Sawa sawa, ulikuwa unaomba sana, unafunga sana, unaenda kanisani sana, unahubiria watu, unashuhudia watu. Alafu ukashangaa ghafla uliacha hivyo vitu. Unapoacha hivyo vitu umekwama kiroho, hauendi tena. Hauendi level nyingine, umekwama na zaidi unarudi tena nyuma. Kinachotokea ni kwamba sasa unaanza kuota hizo ndoto za kuwa shule tena, kurudi nyuma tena. Unasikia vizuri? Hiyo ni tafsiri ya kwanza ambayo nataka uione. Nenda kachungulia maisha yako. Angalia, kuna watu mnanitazama sasa hivi. Ulibarikiwa, ulipata hiyo kazi uliyoipata kwa sababu kuna kitu ulikuwa unafanya kwa ajili ya Mungu. Umepata hiyo ndoa nzuri, umepata kwa sababu kuna vitu ulikuwa unafanya kwa ajili ya Mungu. Nisikilize vizuri. Umepata hiyo maisha, umepata, umejenga nyumba, umejenga, umekuwa na hiko cheo, umekuwa nacho, umekuwa nafasi, umekuwa na, kwa sababu angalia maisha yako, kuna namna ulikuwa na bidii, kuna namna ulikuwa unamtafuta Mungu. Kwa nini sasa unaanza kusumbuka na hizi ndoto zinakujia ukiwa shule, mitihani na nini? Angalia, uliacha. Namna ya kwanza ya kushinda hizi ndoto ni kutafakari ni wapi ulikuwa unafanya bora na ukaacha na ukarudia tena kwa kujilazimisha kufanya tena ulivyokuwa unafanya. Amen. Wengine mlikuwa vijana, mlikuwa mko moto, mlikuwa mko fire kweli kweli. Yaani mtu akwambie kitu ni kuomba, ni kufunga, ni kutafuta Mungu, ni kuhubiri, ni kushuhudia watu, ni kufanya kazi kwa bidii. Angalia, baada ya muda fulani ule moto umezima pa. Sasa umekuwa ni mtu wa kawaida wa kimwili, sasa unarudi nyuma. Ndo ndoto kama hizi zinaanza kukujia sasa. Unapoota hivi, nenda katafakari ni wapi ulipokuwa unakwama, ulipokuwa unafanya vizuri sana na ukaanza ukaacha, alafu rudia kufanya kile kitu kilikuwa kinakubariki, mahali chanzo cha baraka zako ilitokea. Rudia tena kufanya yale mambo, utaona hizi ndoto zitaanza kuondoka ni maisha yako. Amen. Yes. Namba mbili, tafsiri ya pili ya hizi ndoto, tafsiri ya pili, na unisikie kwa makini sana. Unapoota ndoto za kurudi za kuwa shule, za kufanya mitihani kama ambavyo nimekuonyesha hapa, nisikilize. Unatakiwa kuelewa kitu kingine. Haleluya. Unatakiwa kuelewa kitu kingine. Unatakiwa ujue kwamba mtu wa Mungu, kuna nguvu za giza ambazo huwa zinaachiliwa kwenye maisha ya watu ili kuwarudisha kwenye hali za kwanza mbaya ambazo walikuwa nazo kabla. Narudia tena. Kuna nguvu za giza ambazo huwa zinaachiliwa kwenye maisha ya watu ili kuwarudisha kwenye hali zile za kwanza ambazo walikuwa nazo kabla. Naomba unisikilize vizuri. Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 hadi 45, utasoma wakati wako. Mathayo sura ya 12 43 hadi 45. Yesu akasema, pepo amtokapo mtu huwa haendi mbali. Anasema huwa anabaki anachungulia kuangalia ile nyumba alipokuwa anaishi, je, imesafishwa na kupambwa vizuri ili arudi tena. Anasema na akichungulia kaona huyu mtu amejisahau, alafu nyumba yake imesafisha vizuri, yani pepo anakaribisha kurudi tena. Anasema atachukua na wengine saba wabaya kuliko yeye, alafu atakuja na hali ya yule mtu ya kuwa ya pili itakuwa ni baya kuliko hali ile ya kwanza. Nisikilize kitu watu wajui, nataka nikusaidie leo. Hali yoyote mbaya ambayo uliwahi kupitia kwenye maisha yako, hali yoyote mbaya ambayo uliwahi kupitia kwenye maisha yako, Kwa wakati wote ule, hali yoyote ngumu, nataka ujue moja, kuna nguvu za giza zilihusika na hiyo hali. Hali yoyote ngumu uliyokupitia, napoongea hivi nimetaka utafakari sana. Hali yoyote ngumu uliyokupitia kwenye maisha yako, hali yoyote ngumu, iwe kiuchumi, iwe kimahusiano, sawa sawa, iwe kifamilia, iwe ni kutengwa, iwe ni hali yoyote kufukuzwa kazi, yani hali yoyote ngumu ambayo uliwahi kupitia kwenye maisha yako, kuna nguvu za giza ambazo zilihusika na hiyo hali. Na kitu ambacho kinatokea, zile nguvu za giza, hata kama ulishinda wakati ule ukavuka, zile nguvu za giza huwa hazinyamazi, huwa zinaendelea kumfuatilia huyu mtu anakoelekea, na lengo la kumfuatilia ili ziweze kumrudisha kwenye ile hali ya kwanza aliyokuwa nayo. Oh, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Ndio maana ukifuatilia maisha ya watu, wakikusimulia maisha yao, utagundua ya kwamba kuna matatizo yanawapata na sio mara ya kwanza. Yale matatizo yaliwahi kuwapata kabla, sasa yamerudi tena. Kuna watu wanapitia magonjwa ambayo yaliwahi kuwapata kabla wakayashinda, sasa yanarudi tena. Kuna watu waliokataliwa mahali kwenye mahusiano, sawa sawa, wakashinda, baadaye wakawa na mahusiano mazuri, lakini wakajikuta wamerudi tena kwenye hali ya kwanza ya kukataliwa kwenye mahusiano. Kuna watu waliwahi kuharibikiwa kwenye mahusiano ya ndoa, wakapata ndoa nzuri, wakaenda, ikafika wakati na shangaa tena ile ya kwanza inarudi tena. Nisikilize, mara nyingi watu hawa huanza kwanza kwa kuota ndoto za namna hii, za kufanya mitihani, za kuwa shule, kuwa primary, kufanya mitihani haiishi, hawajui wanafanya nini, hawajui cha kujibu. Mmenisikia vizuri? Na mimi nielewa vizuri ninachokisema. Sawa sawa? Nielewa vizuri. Kwa mtu anapoanza kuota hizi ndoto, angalia, maana yake mapepo, nguvu za giza zilizokuwa zimekushikilia kwenye hali ya kwanza ndo zinakuja kurudisha kwenye hali nyingine. Na ndio maana usipochukua hatua, ndoto kama hizi zikija, usipochukua hatua unaweza ukashangaa unarudi kwenye hali ya kwanza. Kama ulikuwa mnastruggle kiuchumi na sasa milango imekufungukia. Namba moja, wengine wamejisahau, ndio maana hizi maroho yanapata nafasi. Kumbuka tafsiri yangu ya kwanza, jisahau. Unapoota hivi, mwingine anagundua kabisa, kuna mwingine anaelewa kabisa, nikiota hivi kama ni biashara najua hasara imekuja, narudi nyuma tena, naanza upya tena, nashuka tena, naanguka tena. Umenisikia vizuri? Kwa unapoanza kuota hizi ndoto za kurudi nyuma, za kuwa shule primary, unafanya mitihani mara haishi, mara unafeli, nisikilize, ujue kuna mapepo na nguvu za giza zilizokuwa zimekushikilia kwenye hali fulani nyuma mbaya, sasa zimekuja zipate kurudisha kwenye hali ya kwanza, kwa sababu pepo anapotoka wewe ni mbaya. Inabidi mtu nawaambia watu siku zote, unapofunguliwa kwenye eneo moja ukashinda, kuwa na mwendelezo wa kutafuta Mungu. Yani unapotoka hatua fulani kwenye maisha mbaya ukawa na hatua nzuri, ndio unatakiwa utafute Mungu sana kuliko wakati ule uko katika hatua mbaya. Narudia tena, unapopitia kwenye maisha magumu ukaja ukapambana kwa kuomba, kufunga na kuombewa na watumishi wa Mungu ukashinda, unapokuwa katika hatua nzuri, ndo wakati unatakiwa ongeze kasi ya kutafuta Mungu, kwa sababu mapepo haya yalikuwa yamekushika kwenye hali ya kwanza na kuhakikishia yatakufuata kwenye hali nzuri ulionayo, yatafight back kwa kurudisha kwenye hali ya kwanza uliyokuwa nayo. Na hapa ndipo watu wengi sana huanza kuota hizi ndoto, na wakizipuuza tu, kama wasipochukua hatua za kufunga na kuomba, hatua za kuinua sadaka, haleluya, hatua za kutafuta watumishi wa Mungu wafungue. Wasipochukua hizi hatua, ndo wanashangaa hali za kwanza zimerudi, matatizo ya kwanza yamerudi, magumu ya kwanza yamerudi. Haleluya! Kama alikuwa anajaribu kuvuka kwenye hatua, anashangaa amerudi tena kule kule alikokuwa. Kwa hiyo nisikilize, ukitoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine maishani mwako usirelax. Ukivuka level moja kwenda level nyingine usirelax hata kidogo. Unapovuka kwenda toka hatua moja ya kiuchumi kwenda hatua nyingine usirelax, ndio utafute Mungu zaidi ya ulivyokuwa unafanya hapo kabla, na utaona ndipo utashinda na kuwa na mwendelezo wa kusonga mbele. Vinginevyo utaona hizi ndoto zinaingia, na zikiingia ujue unaenda chini. Tafuta msaada haraka sana. Mungu akubariki sana. Ni Apostle Nelson na naamini kabisa kwa niaba ya mtazamaji wangu wa Singida, lakini na wewe ambao unapitia hali hii, naamini kabisa maelekezo haya kidogo yatakusaidia.
Na ikiwa hautaelewa zaidi, nitafute. Namba zangu ziko hapo YouTube, utapewa namba hapo. Nitafute, unaweza ukanipigia simu, unaweza ukanitafuta au kani WhatsApp ili niweze kukusaidia zaidi popote ulipo, nchi yoyote ulipo, mkoa wote ulipo, unaweza ukanitafuta nikakusaidia. Amen. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mzuri katika jina la Yesu aliye hai. Amen, amen, amen.